Acha nikuulize.
Eh,
So umesema uko na manzi yako.
yeah.
Unikute na manzi yako unaweza mfanyia nini?
My guy.
Uko fiti.
Unaitwa nani?
Eric Weru.
Nikuulize swali.
Eh,
Wewe ni Max, no? Unataka dem anakaa aje?
ako fiti.
Ako fiti aje?
Dem ako
Ako na matako, ako anakaa aje yani?
dem ako na hips.
Eh.
Ako amebeba vizuri.
Mbona unatetemeka? Ati dem amebeba aje?
Eh,
Uangalii nini, azi uangalii personality yake.
mwenye ako na courage mzuri, mwenye ako na a good disability.
Na bompa.
Eh, mwenye ako na hadi ukikuwa na mamuri wako ana respect mamuri.
Ati disability. Holy. Ako na heshima.
Eh, traditional.
Traditional woman ama.
Mwenye
Mwenye anakupea chakula akiwa amenila ama.
ai, si ndio?
Kwani wewe ni wa UG?
Azi
As in traditional woman inamaanisha nini? Unataka msee akuwe kama your mom ama tu dem ako poa
kama mzazi.
kama mamako.
Eh, akuwe role model kwa watoi.
Kwa nini? Role model. Oh, so unatafuta mtu anaweza raise watu hii.
Eh, ai bibi.
Unatafuta bibi ama dem?
So unaweza tafuta bibi au dem.
Na nikuulize hapa tuko Wangige, si ndio?
Eh,
Hapa madre ziko aje?
unajua mimi situmiangi mali.
Utumii madre?
Eh,
As in, nikuulize ukiangalia gari kaa hii, hebu angalia hiyo gari. As in unaweza unda hii gari.
si ndio? Waya.
Wiring.
Eh, mataa hizo.
So unaweza fungua literally anything kwa hii gari.
Na eh,
Hebu niambie mimi juu mimi sijui magari, hebu niambie hii gari unaona aje hii gari?
kuna kwa tips za gari si mi yenye nafanyanga ninaekanga governor, speed governor hizo na alarm.
Unaka speed governor eh.
Yeah.
Nini ingine huwezi fungua engine yote alafu urudishe.
Engine si bado sijafika, mi ni wa waya. Wa kuweka naeza weka mataa, brakes lights, hizo signal lights. Yeah. Na hiyo screen hapo mbele.
Na inalipa fiti.
Eh, inalipanga fiti.
Inalipa fiti.
Ka governor zingi governor kununua governor huko tunanunuanga na 10K, lakini najua customer unaweza mwambia ni 65K.
Eh.
Hapo unakula yako alafu plus
So ati hizi ni kuosha mzee. Ati governor ni 10 Gs kwa duka, si ndio? Alafu mzee unamlipisha do ngapi?
65K.
Hiyo ni kuosha mzee.
Zi.
Kwa mnaona wasee wa magari wako na doa aje? 65 Gs bro kutoka 10K.
Si ndio sinafaa.
But hiyo ndo kazi.
Unajua unaangalia una determining kama hii gari yako ukikuja kuniambia wewe naweza kuambia ni 75 na usu utatoa.
Oh, so ina depend na client vile yako.
Eh,
Na kama client amechanuka.
ati
Kama client amechanuka, mwenye gari hadi amechanuka.
si tunamwambia basi tuende huko kwenye huko na kwenye tukienda huko tunaongelea huyo vizuri.
So unapigia mwenye shop, unamwambia ni aje, kuna client nakuja na yeye, sasa kaa yeye.
Eh, si ndio? Ndiye akiambiwa hivyo sasa naona ni kweli sijamuosha hapo.
Na sio ni scam though.
Ai, sinafaa. Hii dunia lazima ukae hivyo, hakunanga, si ndio?
Lazima uchanuke. Eh, lakini hapo si unawakula sana mzee. Eh, si unipee mboka manzee juu pia mimi nahitaji mboka.
Wewe najua wewe unatembea gari inakaaje. Hii ni ya pesa.
Lakini hii mashine hii ni ya Mani AGG, hii ni ya kampuni.
Ai,
Eh. Lakini imekuwa amazing, mimi naitwa Ndwanyi, Makachero all day every day. Utajipata pale mtandaoni. Nataka kuambia wazee mtandaoni nini?
wako nini wakae hivyo wasiende maandamano.
Mbona mtu asiende maandamano?
Kufa ni vibaya bro.
Sinaona watu wako na hadi eulogy, wameenda na msalaba huko town. Watu wanataka kukufa.
Ai, si ndio? Unajua kwa Biblia imesema kila mtu abebe msalaba wake. Sasa naona wanabeba ya wenyewe.
So wewe nikuulize, unaweza taka kuwa goon ama unaweza taka kuwa protester? Juu goon anaprotectiwa na makarao na analipwa, lakini protester aprotectiwi na anaweza uliwa. Sasa unaweza taka kuwa goon ama unaweza taka kuwa protester?
Eh, goon.
Kwa nini ukuwe goon?
Si unajua gava anakuweka kwa mfuko yao.
So unataka kuingia kwa mfuko hiyo gava. So unaweza sema kila msee mwenye anaenda maandamano ni vile yuko kwa serikali.
Si ndio? Na sahii ukipata kazi ya serikali ni mzuri. Bora unawekwa vizuri.
Bora wanakuweka fiti, wanakulisha fiti, lakini wewe unaibia Wakenya.
Eh,
So kila msee sasa technically si yako kwa gava, si anaibia Wakenya.
gani?
Kila msee ako kwa gava.
Lakini sahii young youth wanatafuta hadi wamadhe wako kwa gava wanaweka.
So uko against maandamano.
Ai, bado.
Kwa nini?
Ai, sipendi. Mi hadi
Yaani si Gen Z tuna try ku songa hivi, bukuja hivi. Nasikia uko na story bana.
Si tuna try ku protect nini ku gain freedom ya hii country, wewe unasema tusiende maandamano. Na wewe ni Gen Z ama wewe ni millennial?
Mi ni Gen Z lakini hiyo muoni mnakufa vibaya msee.
Utadedi utakufa vibaya wewe.
Unajua ukiomba lakini Mungu anasikia machozi ya watu.
Hadi Mungu anakusikia?
Si ndio?
Ah, Mungu anakusikia aje? Hebu explain juu sielewi. Sasa ukikosa kujituma, una expect Mungu akusikie?
Sawa. Sasa unaenda kujituma kwenye unajua utakufa.
Eh, ukikufa si mashida zimeisha. Si unajua kuna hii saying fulani, it's either uende urob bank ukuwe successful ama uende jela.
Ai, hiyo ni kuletea watu wenyu.
Unaweza choose gani hapo?
Ati?
Kurob, uende uibe bank, unajua wewe ni maskini.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Ukiiba bank ni either ushikwe, uuliwe ama ubaki maskini ama upate hiyo do.
Hiki ai.
Wewe huwezi iba bank.
Ai, siwezi. Heri nikae hivi.
Kwa nini? Ha?
Heri nikule jasho yangu, siende kukula ya wenyewe.
Si kila mtu Nairobi anakula jasho ya msee. Sasa wewe umeniambia unakula jasho ya wenye wase wa gari.
Si ndio? Huyu si huyu si mimi nafanya kazi.
Sasa hiyo si jasho yako. So kuosha watu ukifanya kazi ni fiti lakini mzee, hebu explain kuosha mzee ni nini?
Ai, siku hizi Kenya kumeharibika. Wash wash. Kuna ile unaweza kuja nikusalimie. Sijui kuna madawa wanajipaka kwa mkono wakusalimia na wewe ukiambiwa utoe hiyo kitu unatolewa vizuri.
Sidhani hizo vitu zio hapo. Niko sure si mafala tu.
Kikuyu, enda Kikuyu.
Kikuyu wapi?
Madem kwanza sana sana.
Watu wanaosha ati mafuta gani hiyo?
Kuna niliona hivyo hadi sister yangu ashaioshwa. Akapa ati aseme kuna mjamaa alikuja akamsalimia ukiwa na yeye.
Alioshwa aje?
Mimi nikakataa kusalimika. Akamsalimia vizuri yeye akaambiwa atoe kila kitu. Si unaona yeye
Na akatoa, wewe kwani ulikuwa wapi akitoa?
ai so yeye ananiambia huyo ni boyfriend yake. So unawacha ajibambe.
Uko sure aje yako boyfriend yake?
Ai. Sasa akimuona huyo sister yangu ni kila mtu mwenye alimuona dem boy amekuja na gari akashukisha hapo.
So huyu msee alikuja akamsalimia, sawa, alafu akampea kila kitu.
Salimia akamwambia nataka tujuane na leo tutaenda kula hapo. Mimi akaniambia je, wewe juu uko na haraka kwenda kutengeneza gari si uende. Nikamwambia sawa, lakini ujichunge. Yeye akakuja kuniambia ati we nimesalimiana hapa kukaenda hivi na hivi.
Ah, but hapo sidhani hizo vitu zina exist. As in, ukiangalia realistically, sidhani kuna venye ati watu unasalimiwa alafu unaoshwa.
Ati wash wash sai.
Hiyo si ni uchawi.
Si mchawi.
Hiyo ni nini?
Wewe hapo huwezi tumia, si unajua kuna wenye wanatumia madawa.
Hey, noma noma noma. Amazing bro.
Yeah.
Ambia sister yako ajichunge. Wewe ushaioshwa?
Bado na siwezi siwezi.
Hujaioshwa? Uko sure hakuna mtu Kenya hajaioshwa?
Mimi sijaiosha.
Nini? Ushaikuwa na dem?
Niko na yeye bado.
Uko na wife? As in nikuulize, do you have any kids?
Ai bado. Ai bado.
But uko na wife. Sasa huyu wife unamlisha nini bro? Na wewe unakaa as in bado hujachomoka.
Nani? Si, ni wenye unajua sisi tunasaidiana. Yeye akipata yake na mimi nikipata yangu.
Si wewe ni ndume, mbona unakula pesa ya mwanamke?
Ai, lazima tusaidiane.
Wewe kula do ya mwanamke ama unaweza kula do ya mwanamke?
Unajua mko na goals, yeye ako na goal yake na uko na yako.
Akiomoka alafu akutoke juu ita happen tu.
Ati?
Ita happen. Udem ako hapo juu ni wewe ndo tu anaweza pata. Akipata mzee ako na mrenga si anaenda kwake.
Sasa ataniacha tu.
So uko ready kuacha, yaani ushakubali.
Ai, si ndio. Unaambiwanga kila kitu sahii mtu, sahii hata ukiwa hapa, hujui sahii manzi yako ni yako na nani mwingine.
Labda ushakubali unagongewa. Wazi peana kia gari. Ushakubali unagongewa.
Ai, si ndio.
Hey, amazing bro.
Madem ni kaa nini cabbage siku hizi.
Cabbage as in.
Ai, si ni wa kila mtu.
So uko na dem, unasema ni dem yako lakini uko sure unagongewa. Wewe ni dem yako aje?
Ai, ati dem sahii uko na yeye, dem ni mwenye uko na yeye sahii, mkiwa na yeye uko na hapo na yeye, lakini kama ako huko, unajua hiyo si demu yako.
Songa huko. Eh. Eh.
Yeah.
Lakini manzee bro, kama unajua unagongewa si umuache tu.
Na
Si unamuacha.
gongewa aje?
Ha?
Si unaona unagongea.
Pale una stick na mmoja, siko na wengi. Unajua wanaume ni kuhanya.
Sasa niulize, hiyo relationship benefit ni nini? Si ni kunyanduana tu mnanyanduana.
Ati?
Hiyo si ni kukulana tu mnakulana. Zinapo hakuna mapenzi.
Si ndio?
Kama uko sure anagongwa, eh?
Eh, na unagongea.
Na wewe unagongeana. Hebu nikuulize, ukipata msee anakugongea saa hiyo utamfanyia nini?
Na mwenye ananigongea.
Yeah.
So, ai, sina mwachana, sinajua mimi hata mimi nimegongeana. Namwambia asante.
So nataka kusema mimi niko na dem. Huyu dem si wangu peke yangu.
Eh.
Noma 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 man. Najua umenipea story nyingine manze. So dem yangu nagongewa ama ni wewe unanigongea?
Hata nikuulize.
Eh.
So umesema uko na manzi yako.
Yeah.
Unikute na manzi yako unaweza mfanyia nini?
Si sasa ntadu. Ntadu si umshamdinya zinamwacha tu.
Unamwacha.
Zinakuachia unajua sasa hii dem ni shida. So ukimchukua ni shida yangu umechukua. So unakubarikia tu.
Guys, ndio, si unajua inasemekana wanaume ni kusaidiana.
Naona ni kuokoleana. Sasa lakini si kinembe.
Ati si ni hiyo tu.
Lakini si kinembe. Si kinembe.
Ni hiyo tu.
Limekuwa amazing. Fresh baba. Kwa aje hiyo?